Kuwa dunia bali ni mapito. Kwa heri ya kuonana Diogo Jose Teixeira da Silva, Diogo Jota. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefasi Acrobatic. Mwamba umelala, nguzo imepumzika, inaweza kuwa ni mapema, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwa yote. Ni mchana wa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, wakati dunia ikiwa bize na michuano ya klabu bingwa ya dunia pale nchini Marekani. Ulimwengu wa soka unapokea taarifa ya simanzi, unapokea taarifa ya kilio na taarifa ya msiba kuwa nyota wa Ureno na klabu ya Liverpool Diogo Jota amefariki dunia. Ni nani awezaye kupambana na kifo? Pasina shaka hakuna mwanadamu awezaye kupigana na kifo. Kifo kilichukua wengi, hata aliyeimba kifo hakina huruma nacho kilimchukua. Pumzika kwa amani Diogo Jose Jota. Diogo Jota alizaliwa tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1996 akiwa na miaka 28. Mwaka 2025 ameaga dunia. Diogo Jota alizaliwa pale Quintanilla nchini Hispania, lakini kwenye makuzi yake amekulia pale nchini Ureno, na ndiyo maana hata timu ya taifa alicheza kwenye timu ya taifa ya Ureno. Enzi za uhai wake katika karia ya soka amecheza kwenye klabu ya Pacos de Ferreira ya pale nchini Ureno, Atletico de Madrid ya pale nchini Uhispania, FC Porto ya pale nchini Ureno, Wolves ya pale nchini Uingereza, na mwaka 2020 akajiunga na majogoo wa jiji Liverpool mpaka umauti unamkuta. Diogo Jota amecheza michezo 302 na kufunga magoli 102 kwenye ngazi za vilabu wakati akiwa na timu ya taifa ya Ureno. Diogo Jota amecheza takriban michezo 49 na kufunga magoli 14. Mwamba umelala, mshumaa umezima. Pumzika kwa amani striker Diogo Jota. Kiwanjani pale kwa majogoo wa jiji Liverpool, jezi mgongoni ni nambari 20, wakati ambao watu wengine hawaamini kwenye uwezo wako, lakini mashabiki wa Kops, yani mashabiki wa Liverpool, waliendelea kuimba jina lako hata kwenye wakati ambao majeraha yalikuandama, bado waliendelea kukuombea, maana walijua mchango wako. Ama kwa hakika kifo hakina huruma. Nenda baba, pumzika Diogo Jota. Maandiko matakatifu yamewahi kuandika, siku za mtu za kuishi duniani aliyezaliwa na mwanamke huwa ni chache sana, huwa ni miaka 70 na akizidi sana ni miaka 80. Lakini Diogo Jota hata pasi ya kuaga ukiwa na miaka 28 umeamua kupumzika. Lo, inauma sana, lakini mipango ya Mungu ni bora zaidi kuliko mipango yetu sie wanadamu. Nenda baba, ulale salama Diogo Jota. Nazikumbuka nyakati ukiwa pale kiwanjani ukicheza kama winga, lakini kuna wakati ukiwa kama mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga, spidi kubwa, uwezo wa kutembea na mpira na majitoleo makubwa zaidi kiwanjani. Baba wa watoto watatu na mwanamke mmoja. Nakumbuka tu tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 ukiwa kanisani ulizungumza maneno haya kwa mkeo kwamba wewe ni mwanaume bora na utakuwa naye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kumbe Israeli mtoa roho alikuwa pale akikunyemelea, na sasa amechukua kifo chako. Ni siku 5 tu tangu umefunga ndoa, lakini mwamba umekwenda. Pumzika kwa amani Diogo Jota. Nenda baba, nenda baba. Hatuwezi kumpangia Mungu, kila ajaye lazima aondoke. Najua umeondoka kwenye macho yetu, lakini kiroho utaendelea kusalia nasi Diogo Jota. Mimi nitakumbuka ukiwa Wolverhampton Wanderers, yani Wolves pale Mbeya, ulichukua ubingwa wa EFL. Ukiwa Liverpool ulichukua ubingwa wa FA, ulichukua EFL, lakini pia ulichukua ligi kuu soka ya pale nchini Uingereza ukiwa na timu ya taifa ya Ureno. Mara mbili umechukua makombe ya UEFA Nations League. Mwaka 2024 ulichukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa kwanza. Pumzika baba, umewahi kuwepo Diogo Jota. Kifo kimekuchukua, ajali ya barabarani imekupenda zaidi. Sisi tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi.
Tukizungumza sana tunaweza kukufuru, tukiandika maneno sana tunaweza tukatukana, lakini mwisho wa siku pumzika kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Raha ya milele awape Bwana na mwanga wa milele uwaangazie. Tutakutana tena wakati mwingine. Rest in peace Diogo Jota na mdogo wako Andre Silva. Ulale mahali pema peponi kamanda. Tutaonana panapo asubuhi njema. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya, langu jina mimi ni Kefasi Kiakorobati.